Mwambiaje Mwamba kwamba wewe sawa, heshima tumeshakubali, umemkaribisha, lakini Mwamba amesema yeye amekuja kukufundisha ngumi kwamba wewe hujui.
Sawa. Na mimi bwana, kama namshukuru Mwenyezi Mungu na awasema mimi sijui ngumi ni inawezekana ni kweli. Sawa, lakini pia kadri unavyozidi kuona unavyozidi kujifunza. Na mimi nakukaribisha mwalimu wangu. Karibu nifundishe tena.
Umekaribishwa, yani simple tu kwamba karibu mfundishe ngumi. Utamfundisha jebu, hapa kati, chembe ya moyo au unamfundisha nini?
Bwana Twaha huyo ni mtoto kwangu.
Kabisa ni wewe.
Ni mtoto kwangu kwa ajili mimi napigana na watu wanje hapa Bongo. Nilikuja nilipigana na Chichika Francis, nilipigana na bwana Rashidi Matumla na bwana ule sijui Mashari. Nilipigana nao wote bwana hapa Bongo.
Unaona miaka mingapi?
Wote.
40, 40.
Yeah.
Kweli. Kama upigana Matumla, baba kazi unayo.
You are my father.
Anakuambia wewe baba yake.
Utaona kesho, kesho kutwa. Kesho kutwa utaona bwana.
Inshallah, inshallah.
Lakini kawaida wewe ukiwa unapigana na mtu kama Twaha, unataka umpige tu pa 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 akae, au utakuwa unampiga taratibu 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 mpaka zifike raundi hizo za 10 na ngapi huko?
Kama nakwambia nti ati mimi mwalimu nitamiendesha pole pole, yeye kenyewe atasema bwana hiyo inatosha.
Twaha anacheka. Twaha unasemaje juu ya shughuli hiyo? Utafundisha ngumi taratibu taratibu mpaka useme wenyewe hii inatosha.
Yaani hii kivumbi leo, kivumbi. Bwana, kikubwa naomba tu Mwenyezi Mungu jamani, panapo majaliwa tukutane tarehe 26. Mimi naamini kutokana na Bob pia ni mzoefu wa muda mrefu na mimi pia ni mzoefu lakini sio kama yeye, lakini na mimi nitacheza mchezo utakuwa mzuri na inshallah Tanzania kiujumla kwa kupitia Azam TV, wengine ambao hawatafanikiwa kuja, mimi na mimi watafurahia burudani kati yangu mimi na braza pa Mohamed Sebyala. Mimi na mimi pamoja tutakuwa nzuri tu.
Sasa Twaha, na swali kutoka nyumbani kwako Morogoro.
Ndio.
Niambia nikuulize. Hela sikukuu atapata au hapati?
Hii pambano hiyo anapata hii.
Twaha anasema sikukuu, hela sikukuu atapata.
Hiyo atapata.
Akikupiga ina maana kwake watakula pilau sikukuu. Sasa wewe watakula pilau au watakula ugali?
Siku hiyo watu wake watakuwa kwa machozi. Wanalia machozi sana kwa ajili baba wake nienda kumfundisha vizuri asikie nti ati huyo Sebyala Medi anapiga sana.
Baba atakula machozi umeambiwa. Basi tuanze tu kwenye pesa, tusipoteze muda mwingi, tuweze kuona shughuli hii kwanza, alafu baadaye hapa tutaongea pia na makocha kidogo tuweze kujua inakuwaje. Wanaangaliana sasa. Safi sana hiyo, safi sana hiyo. Naomba turudi tukae kwanza hapa. No, nani turudi Medi kidogo hapa.